Huku maeneo mengi nchini yakiendelea kushuhudia hali ya ukame, idara ya utabiri wa hali ya hewa imeonya kwamba huenda hali hii ikawa mbaya zaidi. Katika kongamano lililowaleta pamoja washikadau kutoka kwenye idara ya hali ya hewa, Wizara ya Mazingira na Misitu na Wizara ya Afya, mabadiliko ya tabia nchi yamechangia pakubwa utabiri wa mvua ya chini.
Think you have heard us talk about many times now what we refer to as mabadiliko tabia nchi or climate change. Climate change has brought not just a reversal of the systems the way we know them, but change of frequency.
Kwa mujibu wake mkurugenzi wa huduma za hali ya hewa Daktari David Gikungu, baadhi ya maeneo humu nchini yatapokea mvua ya chini, huku utabiri wa hali ya hewa ukionyesha kwamba msimu wa mvua utachelewa.
There will be a delay in the start of the rains. We have also talked about a possible ending, early ending of the season. So that is to be expected. We have also mentioned the possibility of what we call flash floods. That's normally short spells within a short time, and in terms of what you would plan with such, there isn't much we can say.
Kaunti za Bonde na Ziwa Victoria zimekuwa zikipokea mvua ya kati ya milimita 350 na milimita 400, lakini sasa huenda kiwango hicho kikapungua, huku kaunti za Mashariki, kaskazini mashariki mwa nchi na kaunti za Pwani zikipokea mvua ya chini kupitia kiasi. Majira yanayotarajiwa kwa sasa yana mabadiliko si haba, yakiwemo mvua ya chini kupita wastani na kuwa mabadiliko ya tabia nchi ndiyo chanzo kikuu cha hali hii. Hata hivyo, ni hali inayozua wasiwasi kwa sekta ya kilimo ikizingatiwa kuwa mabadiliko ya tabia nchi yamechangia hali duni ya ustawi wa mimea na usalama wa chakula.
Country will have depressed rainfall, and with that we anticipate declined performance in agriculture sector, in fish, in crop, in livestock. That is, you'll have less feed for the animals, we'll have less water and feed that goes with the fish. We will have less rainfall for maybe for our crops. And with that, definitely that will kind of trigger other things like the prices, the food prices and all that.
Vilevile, Wizara ya Afya imeomba serikali kuu na zile za kaunti kushirikiana katika kuhakiki usalama wa afya, ikitahadhari chimbuko la magonjwa katika sehemu tofauti hapa nchini.
So at the county level, and the communication from here is that we expect counties to put measures in place in terms of medical supplies to manage malaria cases. We also expect at the lowest level, which we call the community unit, information to be shared at the community level through those units which are managed by the lowest level of.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.